Sehemu ya 5 inaendelea. Hebu angalia kujistiri. Wanawake wavae kwa mavazi ya kujistiri. Sasa hapa Wakristo, hebu tuongelee ukweli. Ndio maana hadi tukiongelea Waislamu wakati mwingine wanavaa masuruale, wanajichora matatuu, wanajitoboa toboa mapua, maheleni, masikio. Huo ni uchafu wa mwili. Kujistiri wa Kristo, nani Mkristo gani anayejistiri? Mkristo gani anayejistiri? Hakuna Mkristo anayejistiri. Maana Wakristo wengi wanavaa manguo mafupi, manguo ya kubana, manguo ya aibu, masuruali wanavaa. Huu uchafu jamani, huu uchafu kabisa huu. Kipi mnakifuata nyewe wasomi? Wanawake wavae kwa mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo ina kwamba wasomi wako lazi kuvaliana nguo zao, wavaliane na wake zao. Anaenda dukani, kwenye duka la wanaume, ananunua suruale, ananunua t-shirt, halafu mke wake anakuta amezivaa na haongei, kwa nini unavaa nguo zangu? Jamani, tubadilike. Tubadilike. Kuna nguo za kiume na nguo za kike, na kila nguo ina matumizi yake. Ina matumizi yake. Nguo ya kiume ina matumizi yake, nguo ya kike ina matumizi yake kwa mwanamke, na nguo ya kiume ina matumizi yake kwa mwanamke. Hebu sikia umevaa sketi au gauni, unataka kujisaidia mwanaume, unajisaidiaje? Utachoma kama mwanamke? Au utapandisha zile nguo, zile gauni mpaka juu? Jamani, tubadilike. Usomi wetu tutumie kwenye mambo ya kijamii, kwenye mambo ya kutafuta pesa huko pembeni, sio kwenye mambo ya kiroho. Haviingiliani. Tusiingize usomi kwenye mambo ya kiroho. Tusiingize elimu ya kidunia kwenye elimu ya mambo ya mbingu. Kuna elimu ya mbinguni, kuna elimu ya kiroho. Ni tofauti. Haya, tuendelee. Vivyo hivyo wanawake wanajipamba kwa mavazi ya kujistiri. Wakristo asilimia 99 hawawezi kujistiri wala hawajui maana ya kujistiri ni nini. Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Wanawake hawana adabu nzuri wa Kikristo. Adabu nzuri wanawake wa Kikristo hawana, na wako lazima kukutukana muda wote wakati wowote, na wana makelele wanatukanana huko. Tunawaona. Si kwa kusuka nywele, wanawasuka manywele marasta mawigi kila siku wanavaa, na Biblia imekataa. Wanawake wengi wa Kikristo asilimia 99 ndio wanaweka manywele, ndio wanaosababisha Wachina kuja kuuza mawigi yao huku. Wengi wa Kristo wanavaa manguo, yani wanajibadilisha. Yani unapojibadilisha unataka uwe sio wewe, au unataka ujiweke uzuri wewe tofauti na ulivyoumbwa? Mimi nimeumbwa na sura yangu hii hapa, mbaya mbovu nini, ndio sura yangu mimi nilivyozaliwa, na nitapata uzima nikiwa na sura yangu mbovu hivi hivi. Wewe mwanamke, wewe mwanaume unayejichubua, unavaa heleni, unasuka na nini, mwanamke unayeweka makucha bandia nini, unataka ubadilike ndio ulivyozaliwa wewe? Tubadilike. 10. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hawakubali haya maandiko kwa sababu hawaukiri uchaji wa nani? Wa Mungu. Hawaukiri uchaji wa Mungu, hawayakubali haya maandiko wala hawayafanyi kazi kwao, kwa sababu watu wanaowafundisha wanataka pesa. Ukristo sasa hivi ni taasisi, ni biashara. Utatumiaje jina la Yesu? Mimi nitatumiaje jina la Yesu kupata pesa? Yaani jina la Yesu iwe kitega uchumi. Nitumie jina la Yesu kupata pesa, kupata magari, kupata manyumba. Inatumiaje jina la Yesu kupata hivyo vitu? Halafu wale wanaonipa vile vitu wakatimiza vigezo vyao vyote katika imani ambayo nawafundisha mimi, kwa nini wao hawapati hivyo vitu? Kwa nini hawapati magari? Kwa nini hawapati majumba? Mpaka wanakufa wanakuwa na maisha yale yale, kama ni baskeli hiyo hiyo, kama ni pikipiki hiyo hiyo. Tunadanganyana. Tufundishane ukweli katika Kristo Yesu. Tuwe na tabia nzuri, tuwe na maadili mema ili watu wajifunze kwetu, maana sisi ni kioo, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ndio. Yaani bila Mkristo duniani haipo. Hakuna amani. Tutakuwa tunaishi kama Waarabu. Mwarabu hadi mtoto mdogo anamiliki bunduki, kitu ambacho kinamuua mwanadamu mwenzake kwa sekunde. Sisi hivyo vitu hatuna, wala hatuna uwezo wa kumuua mtu. Mkristo yote hamuui mwanadamu yoyote, hiyo kwa matusi au kwa kumkosea. Akimua mtu, huyo mtu ameingiliwa na shetani. Ukristo hauui. Ukristo haujitoi muhanga. Unajitoa muhanga kwa sababu gani? Mtu akiwa akikutukana mwache, samehe, atajua mwenyewe na Mungu wake. Lakini sisi Yesu Kristo ametufundisha tusiuane, na wanafunzi wake walitimiza hilo andiko kwamba tusiuane, tusameheane, tumwache Bwana hukumu yeye mwenyewe katika Warumi 12. Tubadilike. Haya, tunaenda 11. Mwanamke anajifunza katika utulivu, mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Sasa kama mwanamke ajifunze kwa utulivu, akitii kwa kila namna, inakuwaje mwanamke akafundishe yeye?
Huyu anayetakiwa afundishwe anatakiwa akafundishe. Hivi inawezekana kweli? Tuwaulize wenyewe wasomi. Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Sasa mwanamke anakuwaje akafundishe yeye wakati atakuwa ajifunze yeye afundishwe katika utulivu? Tubadilike jamani. Hakuna mwanamke yeyote duniani mwenye mamlaka ya kuchukua Biblia na kufundisha eti ni mchungaji. Andiko hilo halipo wala hakuna. Maandiko yako hapa wazi, yamekataliwa mwanamke kufundisha. Ukisoma 12, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Sasa mbona Biblia imekataa? Ukirudi hili andiko, huyu mtu anayemsema ni Paulo. Kama ni Paulo, wewe aliyokuruhusu mwanamke afundishe ni nani? Haya, tumtoe Paulo ambao Yesu alimweka kuwa mwakilishi na mhubiri na mtume kwa mataifa yote ulimwenguni nje ya Yerusalemu. Ni Paulo, hakuna mwingine. Hakuna nabii yoyote aliyekuja kutuhubiria wanadamu wote. Hakuna nabii yoyote mpaka leo dunia inaisha. Nabii wa mwisho alikuwa ni Paulo. Mtume wa mwisho alikuwa ni Paulo. Hakuna mwingine, wala hajawahi kutokea mwingine. Na ndio maana baada ya Paulo kumaliza kuandika, kitabu kilifungwa kwenye Ufunuo. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Ujumbe ufikishwe kama ulivyo. Tuangalie sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 6. Final.